Naomba mtoke mje mkae huku mbele, ikiwezekana hapa chini. Haitapendeza viongozi wanazungumza, kuna watu wengine wamekaa nyuma, na kiusalama pia sio nzuri, na mmesikia hapa kuna vyoo vya kijeshi vya kutishatisha. Kwa hiyo ni vyema tukakaa mbele tukatazamana macho kwa macho. Kwa upande wa Simba Sports Club tunao viongozi ambao wameambatana nasi katika shughuli hii. Kiongozi wetu mkuu kabisa ambaye ndio mkuu wa msafara wetu huu ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka Simba Sports Club na ni mjumbe mwandamizi bodi ya wakurugenzi, si mwingine ni Mr. Suleiman Harub. Pamoja naye ameambatana na mwenyekiti Simba kanda ya kaskazini, kaka yetu ndugu yetu Bwana Humphrey. Lakini vile vile tuko naye katibu mkuu wa Simba mkoa wa Arusha, ndugu yetu Thabit Muhammad.
Nishaiwasha. Nimekuja kuwasha mwenyewe. Mbona hakuna somo? Kweli?
Asante sana Thabit. Lakini tunao wadhamini mbalimbali ambao na wenyewe kwanza wamesupport tukio hili kufanyika, lakini wamekuwa wakisupport mbalimbali ya Simba Sports Club pamoja na kuidhamini Simba katika mambo mbalimbali. Nianze na mzabuni wa jezi ambaye katika shughuli yetu hii ya leo, ukiachilia mbali uzinduzi wa wiki ya Simba, lakini pia leo ni siku yake ya kwenda kuwaonesha wanasimba ama kuwavalisha wanasimba tutavaa kitu gani msimu unaokuja, baada ya msimu uliopita kututengenezea jezi bora, jezi nzuri ambazo wote mmezivaa kwa muda wa miezi 10, lakini bado zimebaki kwenye ubora wake ule ule, zimebaki kwenye uzuri wake ule ule, hazijapauka, hazijachuja. Mnafua na sabuni za mshindi kwenye maji ya chumvi, lakini jezi ya Jayrutty imebaki na ubora wake ule ule. Sasa hiyo ilikuwa ni mwaka jana. Mwaka huu Jayrutty anakuja na kitu gani? Ni kusubiri na kuona, na zimebaki dakika chache tu kuja kuona kile ambacho ametuandalia msimu huu. Jayrutty, naomba wana Simba popote ulipo. Lakini tunao wadhamini wengine ambao tuko nao katika shughuli hii, si wengine ni Tanzania Commercial Bank ambao wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha wanasimba wanafika hapa Ngorongoro. Naomba msimame TCB, mtusalimie na mwasalimie wanasimba.
Waiteni Utopolo au uto.
Lakini vile vile tuko na benki ya Equity ambao na wenyewe wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha wanasimba tunafika hapa Ngorongoro na wanasimba Tunasherehekea kwa ukubwa wake wiki ya Simba kutoka hii leo mpaka siku ya Simba Day yenyewe. Makofi mengi kwa Equity, na naomba Equity msimame kutusalimia wana Simba. George, kama kuna mdhamini mwingine nimemsahau utakuja kuni.
Ahmed Ally, Ngorongoro haijapigiwa Kigoma.
Tunaelekea huko. Umeniwahi tu. Kwa kipekee kabisa tuwashukuru mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Kigoma, Kigoma.
Tulipata hili wazo
Mariam, Kigoma hicho.
Tulipata hili wazo la kuja kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba hapa Ngorongoro. Baada ya kupata hili wazo, tukawafikishia wenzetu wa Ngorongoro, tukiwa na wasiwasi wanaweza wasikubali, sababu humu hifadhini kuna sheria, kanuni na miongozo yake ambayo ili uweze kufanya tukio kama hili unalazimika uweze kuzivunja baadhi ya hizo sheria ili uweze kufanikisha zoezi hilo. Kwenye kikao chetu cha kwanza na wao wakasema kila kinachowezekana bila kuvunja kanuni za kiutalii, kanuni za mamlaka, jambo hili lifanikiwe, na kweli hii leo jambo letu limefanikiwa. Nataka kusikia makofi mengi sana kwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.